Ninakusalimu we mkulima mwenzangu, habari za wakati huu, na nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu hapa TVE. Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza. Kipindi hiki mtazamaji, tunaungana na wewe katika kuhakikisha kwamba tunapeana elimu ili kuendelea kupata taarifa, maarifa, ujuzi na fursa mbalimbali kuhusiana na sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, maliasili, uchumi wa buluu na mnyororo mzima wa thamani uliopo katika sekta hizi, kwa maana ya sekta ya kilimo. Wiki hii mtazamaji, tutaangazia kuhusu haki za wanyama, mathalani kuku, na nikusihi tu uungane nami mtangazaji wako Scholastica Mazula. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni John Lweja na director kama kawaida ni Omar Juma, unaweza ukamuita OJ. Mtazamaji, kama unavyofahamu, wanyama wafugwao majumbani wana haki zao ambazo zinalindwa na sheria mbalimbali, na miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na sheria ya ustawi wa wanyama ambayo inatoa mwongozo kuhusu ufugaji sahihi wa wanyama, matumizi ya wanyama katika kazi, na zaidi inalinda wanyama dhidi ya mateso, ukatili, magonjwa na mauaji yenye maumivu. Najua wengi tutajiuliza kwa nini tunaangalia haki za wanyama. Huu ni mnyororo mzima wa thamani ya mazao yatokanayo na kilimo, mifugo, uvuvi. Yote haya tunayaweka kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba kilimo na sekta nzima inaleta tija katika uchumi wa taifa. Sasa katika kutekeleza sheria hii, serikali ina taasisi, idara na vitengo vyake, lakini wadau binafsi pia wanashiriki kwa ukaribu katika kuhakikisha kuwa haki za wanyama zinazingatiwa. Na leo tumekutana na Bwana Ayubu Nko ambaye yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Education for Africa Animal Welfare, na anatuambia kuhusu taasisi hii na kazi zake. Bwana Ayubu.
EAW ni kifupi cha Education for African Animals Welfare. Hii ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali. Tukisema hivyo tunamaanisha ni NGO inayojihusisha na ustawi wa wanyama. Tunafanya shughuli tofauti tofauti. Kwa nafasi moja tunatoa elimu kwa umma, kwa jamii nzima na kwa watu wote wanaohusika na wanyama juu ya ustawi wa wanyama. EAW tunahusika na kwa sehemu katika kuhudumia wanyama direct, moja kwa moja, kama kwenye mradi wa mbwa na paka ambapo tunafanya matibabu kwa mbwa na paka na pia tunatoa chanjo kwa mbwa na paka katika mkoa wa Singida, hasa katika wilaya ya Mkalama pamoja na Iramba. Lakini tuna mradi pia wa kuku ambao tunaangalia zaidi haki na ustawi wa kuku kwa kuhakikisha kwamba kuku kama kiumbe ama kama mnyama ambaye anafugwa kwa kiasi kikubwa sana na watu wengi walioko mjini, walioko vijijini, na wengine ambao wanafanya kibiashara, wengine wanafuga kwa vile walivyozoea kwamba wanafugwa katika hali ambayo inawapatia haki zao, inawapatia ustawi wao. Kwa mfano, tunasisitiza zaidi watu na tunalenga zaidi kutoa elimu kwa wafugaji kuweza kufuga katika ufugaji huria. Nikisema ufugaji huria sio ule wa kuacha kwenda vichakani, hapana, lakini wametengenezewa eneo zuri, wana eneo ambalo wanaweza wakakaa ndani, lakini pia wakapata access ya kutoka nje, wakapata mwanga, wakapata jua, wakarudi ndani na kuendelea na maisha yao vizuri bila kupata maumivu.
Na hivi karibuni taasisi hii iliandaa semina ya siku moja kwa lengo la kuangalia kuhusu ufugaji wa kuku kupitia vizimba, athari za ufugaji huo na kutafuta suluhisho kuhusu namna ya kukabiliana na changamoto hiyo, kwani aina hiyo ya ufugaji haizingatii haki na ustawi wa kuku.
Kwa kiasi kikubwa msukumo umetokana na kuzingatia haki na ustawi wa kuku, ndiko msukumo uliko, kwa sababu unafahamu kwamba mnyama yeyote anastahili kutokupata maumivu, anastahili kutokupata njaa, anastahili kutokupata kiu wala bila kufanyiwa kupata majeraha. Ukiangalia kwa umakini kwa mtu ambaye unafahamu ufugaji wa kuku kwenye vizimba, utaona kwamba jinsi gani wale kuku wanavyoumia kuanzia kwenye shingo wanapo struggle kula kwenye kile kisehemu walichoweka, Zile wire mesh pale walikowekwa wanapo struggle kula chakula kile. Kwa unakuta mara nyingi hawana manyoya katika shingo zao, kwenye vifua vyao, na unaona kuku mfuko wake ule uliko hapo unavyobonyezwa na vile vyuma kwenye vizimba. Kwa hiyo bila wasiwasi unaona kabisa kwamba yule kuku haki zake zimekiukwa. Lakini pia anasimama kwenye kizimba kile, kwenye cages, kuanzia anapokuwa na umri wa miezi 2 mpaka maisha yake yote. Wanakaa mpaka miaka 2 mpaka miaka 3 akiwa pale. Sasa jiulize wewe kwamba ukisimama kwenye daladala kutoka Kariakoo mpaka ufika Tegeta ukiwa umeshika bomba, ukifika mkono wako unakuwaje? Sasa yeye yule amesimamishwa pale siku zote. Kwa hiyo definitely ile hali yake, haki yake ya kutokuwa na maumivu imekiukwa. Yule kuku ukimtoa kwenye kizimba ukimweka chini hawezi kutembea. Kwa yale maumivu ambayo anayapata, ile hali inayokuwepo. Lakini pia sio hivyo tu. Ni wazi kwamba wale kuku ambao wanafugwa kwenye kizimba wanapotoka, vile vyakula wanavyokula, madawa anayokula hayawezi kutoka kwa sababu hana zoezi lolote analofanya, amekaa tu pale. Mwisho wa siku wewe unakula yule kuku, unakula mayai yanayotokana na yule kuku, ina maana zile chemical residues zote unazimeza, zote unakula. Na ndio sababu hata ukiangalia kwa sasa hivi kwa tafiti zinaonyesha kwamba kuna dawa ambazo, kwa sababu unajua wanyama na binadamu tunatumia almost dawa ambazo zinafanana. Kuna ukinzani mkubwa sana wa matumizi ya dawa kwa binadamu ambao umesababishwa na vyakula tunavyokula, na mojawapo ni kula mayai na nyama na nyama zinazotoka kwa kuku wanaofugwa kwenye vizimba. Kwa hiyo tumeona kwamba ni muhimu kuelimisha umma, ni muhimu kuandaa semina kama hii kukutanisha wadau wote kwenye mnyororo wa thamani ili kuweza kuhakikisha kwamba ufugaji wa kuku unazingatia haki, lakini pia na sisi tunakuwa salama. Kwanza nishukuru sana serikali kwa kukubali kuungana na sisi, kukubali kusikiliza yale ambayo tunakusudia kuyafanya na kuweka mikakati ya muda mfupi pamoja na mikakati ya muda mrefu. Hilo ndilo haswa ambalo tutatembea kupitia kwenye mstari huo huo. Yale ambayo tumekubaliana kwa pamoja, tunasubiri sasa kupata mrejesho kutoka serikalini kwamba katika muda ule, katika yale malengo ya muda mfupi ni kitu gani ambacho tunafanya kwa kushirikiana serikali pamoja na EAW. Lakini pia katika malengo ya muda mrefu ni kipi ambacho tutafanya. Na pia kupitia chama cha wazalishaji wa mayai Tanzania pia tutafanya kazi kwa pamoja kuweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo tutashirikiana na wafugaji ili waweze kuzalisha kwa kuzingatia haki na ustawi wa kuku. Lakini pia sio hivyo tu, wazalishaji tumekuwa pia na wadau wengine, wazalishaji watu wa chama cha wafugaji wa kuku Tanzania, ambao pia tumekubaliana kwamba nao tutakuwa na mazungumzo nao ili tuweze kuona kwamba tunaendelea. Katika hayo yote tutafungasha pia, tutaendelea pia tukufungasha katika kapu letu la kuendelea kuelimisha wafugaji, kuelimisha umma na kuendelea kushawishi watu waweze kuelewa kwamba ni kwa nini wasifuge kwenye vizimba, waendelee kufuga kwenye ufugaji huria. Na pia sio ushawishi katika hali ambayo itaporomosha mapato au itaporomosha uchumi wa mfugaji au uchumi wa nchi. Hapana, kwa sababu wote tunakusudia kuijenga nchi yetu na kuona kwamba tunaendelea sawa. Lakini ambacho hatupendi kuona ni ile wanyama wakifugwa katika hali ambayo ni ya mateso na ambayo pia itatufanya hata tuweze kuchekwa katika uso wa kimataifa, kwa sababu katika mataifa mengine haya yote yanazingatiwa. Wito wangu kwa walaji, kwa wananchi, kwa sababu serikali tunafuatana, wazalishaji tunafuatana, na wadau wengine wanaohusika na sekta hii ya kuku tunafuatana. Sasa walaji nao sasa waungane na sisi kutuunga mkono katika kuangalia bidhaa zile zinazozalishwa katika ufugaji huria, tukisema cage free.
Sasa katika semina hii pia kulihusishwa mawasilisho ya tafiti na taarifa mbalimbali kuhusu ufugaji wa kuku kupitia vizimba, majadiliano kuhusu sababu zinazopelekea ufugaji huu, athari zake na umuhimu wa ufugaji huria wa kuku. Na hapa tunakutana na Auleria Athiambo, yeye ni kiongozi wa muungano wa watetezi wa haki za wanyama duniani kwa maana ya Open Wing Alliance, ambaye anatuambia kuhusu kazi wanazozifanya, hali na changamoto hii duniani na kuna umuhimu gani basi wa kuzingatia jambo hili.
Open Wing Alliance ni coalition ya animal welfare organizations kutoka nchi 67, nchi 67 na vikundi 100 duniani kote. Open Wing Alliance, jinsi nilivyosema, is a global coalition. Kwa kuwa ni global coalition, tuko nchi tofauti tofauti. Kama huku Tanzania tumewakilishwa na kikundi cha Ayubu Education for Africa Animal Welfare. Mimi binafsi ninaongoza Open Wing Alliance hapa Afrika. Hii ni changamoto iliyo nchi zote tunaona, nchi zote duniani tunaona hii ni changamoto kubwa sana, lakini kuna nchi ambayo they have made progress in terms of cage free commitments and banning cages, lakini kuna nchi ambazo bado tuko nyuma, tunang'ang'ania hizo. We are working very hard towards making the country cage free. Huku East Africa, haswa Kenya na Tanzania, nchi zetu ziko cage free, lakini bado kuna tatizo kwa kuwa we are industrializing. Hiyo ni ya maana kuwa many companies are coming to our countries. Idadi ya watu inaongezeka, kwa hivyo matumizi ya mayai yanaongezeka. Kwa hivyo there is a huge threat of the use of cages in our countries. Kwa hivyo ilhali tuko cage free kwa sasa, bado tuna kazi ya kufanya ili to maintain that cage free status na kuona kuwa matumizi ya cages hayaenei nchi zetu. Kama Open Wing Alliance, kazi yetu kubwa sana ni kujaribu kunegotiate with companies. Tunaenda kwa makampuni makubwa makubwa, tunawahamasisha, tunawaambia use cage systems in your production, make sure you source your eggs from cage free producers, kwa sababu tunaamini hiyo ndio njia mzuri sana ya to create change for millions of chickens. La pili, tunashirikiana na vikundi kama vya Ayubu ambaye anafanya kazi mzuri sana huko Tanzania. Tunashirikiana nao, tunaendelea kuwa support through training, through funding in many ways so that they can do a better job in their own countries. Nitawahamasisha kushikilia hili jambo, kuona kama ni jambo muhimu sana kwa kuwa dunia inazidi kubadilika. Kwa mfano, kwa presentation yangu leo nimeonyesha jinsi ambavyo nchi nyingi sana na makampuni mengi yanachukulia hili jambo kuwa jambo la muhimu. Kwa hivyo sisi kama civil society actors, ningependa kuhamasisha serikali na watu wote kuwa tuchukulie hili jambo la haki za kuku kuwa jambo la muhimu na tuzingatie haki za wanyama pia.
Katika semina hii pia suala la kuendelea kufanya tafiti zaidi kuhusu ubora wa bidhaa zinazotokana na kuku wanaofugwa kwenye vizimba lilijadiliwa kwa kina. Na hapa tunakutana na mkurugenzi wa kampuni ya Mapusa Sons Veterinary Bwana Mapusa Rajabu, ambaye kwa ufupi alieleza kuhusu changamoto hii kwa hapa Tanzania, nini kinasababisha aina hii ya ufugaji na athari za ufugaji huu.
Mapusa Sons ni kituo cha huduma ya mifugo kilichopo katika jiji la Dodoma na kinajihusisha na kutoa elimu ya ufugaji wa kuku kibiashara kwa kuzingatia haki, ustawi wa wanyama. Changamoto hii ni kubwa, na kama tulivyojadili kwenye warsha hii, changamoto ni kubwa kwa sababu wafugaji wengi wanakimbilia kwenda kufuga kwenye keji kwa ajili ya kurahisisha ufugaji, na wengi wa wafugaji wa mjini ni wafanyakazi au wafanyakazi wa serikali au kwenye taasisi au kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo akishaweka chakula kwenye kuku asubuhi, akawapa na maji ambayo yote yanaenda automatic, vinaenda automatic. Anachosubiri akitoka kazini jioni ni kuja kuokota mayai na kuongezea chakula cha kumalizia siku yao wawe wamekula masaa 24. Changamoto ya pili iliyopo kwenye kuku hawa ni magonjwa yasababishwa na mfumo wa hewa. Wafugaji wengi wanaofuga kwenye keji, kama tulivyoona na kujadili kwenye warsha hii, wengi wana usafi, ufanyaji wa usafi ni duni, usafi wao ni duni.
Kwani ni kama vile tunavyosema, asubuhi wanaondoka, jioni anarudi. Na kile choo cha kuku kina gesi ya amonia. Wale wale kuku wanapumua carbon dioxide na wanavuta oxygen. Kwa hiyo magonjwa ya mfumo wa hewa ni makubwa kuliko kwenye mfumo wa cage free. Nimepata mengi, lakini kubwa ni kwamba nimeona tukiweza kufuata mfumo wa cage free tutaweza kuuza bidhaa zetu kwa bei nzuri. Kama vile tumeambiwa yai moja la kuku linauzwa shilingi 1500. Kwa hiyo ni mfumo wa ufugaji ambao una faida kubwa na ni mfumo ambao pia unalinda afya ya walaji. Wito wangu kwa serikali ni kuweka vigezo vitakavyotuwezesha sisi wafugaji kuweza kufuata mfumo huu. Mfano, keji hizi ambazo ziko sasa hivi, kwa sababu kuondoka kwenye mfumo wa keji sio kitu kirahisi, ni kitu ambacho sisi tunakichukua kama ni teknolojia mpya, lakini kila kilicho na faida kina madhara yake. Madhara ya kufuga kwenye keji ni makubwa. Kwa hiyo natoa wito kwa sisi wafugaji, kwa serikali kuseti vigezo vya kuwezesha kwamba hizi keji zinazoingizwa kwa sasa hivi angalau zinakidhi matakwa au zinafuata sheria na kanuni zilizoko kwenye ustawi wa wanyama, kama kuwa na saizi kubwa, kuwa na kimo kikubwa na hivyo. Na pia wafugaji, kwa vile tumeshatangaziwa kuna soko hili sasa hivi, ni vyema tukatafuta namna ya kufuga tukafuga kwenye keji ambazo zimekidhi vigezo, na baadaye tuje kwenda kwenye system ambayo ni ya free cages.
Vyama mbalimbali, mtazamaji, vya wafugaji wa kuku vimeshiriki katika semina hii na kutoa maoni yao kuhusiana na ufugaji kuku kupitia vizimba. Tunakutana tena na mwenyekiti wa chama cha wafugaji wa kuku wa mayai Bwana Geoffrey Kidindima, ambaye anaeleza kuhusu vitu ambavyo wamejifunza kupitia semina hii na ni kitu gani ataenda kukifanya mara baada ya kumalizika kwa semina hii.
Chama cha wafugaji wa kuku wa mayai ambacho kwa kifupi tunakiita TALFA, ambayo ni Tanzania Layers Farmer Association, ni muunganiko wa wafugaji wote wa kuku wa mayai Tanzania, ambacho kilianzishwa na wafugaji wenyewe, lengo ikiwa ni kuweza kuungana pamoja, kuweza kutafuta masoko na kuzalisha bidhaa zinazoweza kukidhi mahitaji ya walaji. Na chama hiki tulikianzisha rasmi mwaka 2017 na mpaka sasa kinaendelea. Tuna wafugaji mikoa yote ya Tanzania bara na tumekuwa tukishiriki katika maonyesho ya wafugaji wa kuku kila mwaka ambayo inaitwa Tanzania Poultry Show ambayo yamekuwa akifanyika pale Mlimani City. Kwa hiyo hasa lengo ni hilo. Pia ni platform kwa ajili ya kutoa elimu kwa wafugaji wetu. Elimu mojawapo ni kama hii ambayo tumeipata siku ya leo, elimu ambayo inatuelekeza namna ya kuweza kufuga kuku wetu kwa kujali haki zao za msingi pasipo kuwaweka kwenye vizimba au kwa maana ya kuwa free badala ya kukaa kwenye cage. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kupata bidhaa bora sana ambazo zina masoko mazuri ndani na hata nje ya nchi, ambayo ni organic. Organic ni bidhaa ambazo zinafugwa kwa kutumia natural environment, mazingira ambayo ni asili, na hivyo mazao yake yanakuwa yanahitajika sana katika masoko ya ndani na hata ya nje ya nchi. Kitu kikubwa ambacho kama azimio tulilokubaliana baada ya mafunzo ya siku ya leo ni kwenda kupeleka elimu. Elimu hii ni muhimu sana, kila mfugaji aelewe umuhimu wa kufuga kuku pasipo kutumia cage au vizimba, kwa sababu unapomfuga kuku katika mazingira yake ya asili, tunatarajia tutapata bidhaa zilizo bora zaidi, hasa nyama na mayai. Kwa hiyo hasa hilo ndio jambo kubwa ambalo tunaenda kutoa elimu kwa ajili ya wanachama wetu. Faida za kujiunga na chama ziko nyingi, na moja ya faida ni kupata elimu. Tunapokutana pamoja, tunaweza kupeana elimu kama hii ambayo tumeipata siku ya leo. Lakini pia kuna faida nyingine ambazo zinatuunganisha pamoja, kutengeneza masoko ya pamoja Na kuweza kunufaika na kuweza kuinua viwango vyetu vya vipato. Kwa hiyo hiyo ni jambo mojawapo, lakini pia kwa sababu wafugaji tuna changamoto zetu mbalimbali kwenye mashamba na maeneo mengine, hii ni eneo moja muhimu sana la kutufanya tuweze kupaza sauti zetu na kuweza kuijulisha serikali na wadau mbalimbali waweze kutusaidia namna ya kutatua hizi changamoto. Wito ninaotoa hasa kwa wafugaji wenzangu, cha kwanza, hebu sasa tuhamasike, tujiunge na chama hiki cha Tanzania Layers Farmers Association, tukijenge kwa pamoja ili tuweze kunufaika kwenye hizi faida ambazo chache nimezisema na zingine nyingi ambazo zinakuja. Na kwa kufanya hivi tutapata kuinua vipato vyetu, lakini pia tutaweza kupata fursa nyingine hata za kupata fedha kupitia wadau mbalimbali. Kwa mfano mikopo inakuja kupitia vikundi kama hivi. Kwa hiyo ni fursa moja ambayo tunahitaji kuichangamkia sana.
Mtazamaji wa Swahili, tuna msemo wetu unaosema kidole kimoja hakivunji chawa. Na kwa kuona uzito wa kuhakikisha haki na ustawi wa wanyama unaendelea kuzingatiwa, taasisi ya Education for African Animal Welfare imeshirikiana na taasisi zingine zinazohusika na utetezi wa haki za wanyama. Na hapa tunakutana na afisa miradi kutoka Chama cha Ustawi wa Wanyama Tanzania, Animal Welfare Society, Bi Subira Ndutu, ambaye anaeleza kuhusu kazi za chama chao na kitu walichokipata katika semina hii.
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza mimi ni mpenzi wa wanyama, napenda sana wanyama. Kwa hiyo kwa kupenda wanyama inanisaidia mimi kupractice kwa urahisi zaidi. Kitu unachokipenda ni vizuri ukakifanya. Kwa hiyo napenda kukifanya hicho, napenda kufurahia kuona wanyama wakiwa huru kwanza, kwa sababu kwao kuwa huru kunanipa mimi pia furaha. Kwa hiyo najisikia amani nikiona wanyama wako huru, na hiki cha leo kimenifundisha ukubwa wa hili jambo lilivyo. Hatuzungumzii tu kwa habari ya Tanzania, tunazungumzia kwa habari ya Afrika, tunazungumzia kwa habari ya dunia kwa ujumla. Maendeleo yoyote yanapotokea nje tunaona ni mazuri, tunayaadapt sisi pia. Kwa hiyo tumeona ni vema kwa Tanzania kuadapt hii system ya kuwa cage free, kwa sababu wenzetu wameshaacha. Kama sisi tunafanya, manake kuna muda utafika soko letu lita drop down. Kama lita drop, tunahitaji ku raise nini? Tutoke kwenye cage tuingie kwenye cage free ambayo tutaendana na soko la dunia linavyotaka. Tuko na mwendelezo wa utoaji wa elimu. Sisi tunatoa elimu hasa na uhamasishaji pia. Kutoa elimu ni pamoja na kuhamasisha. Kwa hiyo tunatoa elimu, tunahamasisha pia kwa kutumia sheria za haki za wanyama za mwaka 2008. Kwa hiyo hicho pia kinasaidia watu kujua kwamba okay, kumbe mnyama ana haki zake, kumbe kuna sheria ambayo nikimtreat mnyama vibaya naweza nikaadhibiwa hivyo. Mtu akiupenda mnyama itamsaidia yeye kumtreat mnyama vizuri. Kitendo cha wewe kumpenda mnyama itakufanya wewe umtreat mnyama vizuri, wawapende wanyama.
Mdau mkubwa katika kuhakikisha kuwa haki na ustawi wa wanyama vinazingatiwa ni mfugaji mwenyewe. Na mfugaji huyu anapaswa kupewa elimu zaidi kuhusiana na ufugaji wenye tija na unaozingatia haki. Sasa mmoja kati ya wafugaji waliohudhuria semina hii, Bi Veronica Mzava, anatuambia kuhusu vitu alivyojifunza kupitia semina.
Mimi najishughulisha na ufugaji wa kuku wa kienyeji piwa kabisa, mbegu kubwa. Kilichonishawishi kuja ni kujifunza. Unajua kila siku kunavyokucha tunajifunza mengi. Kwa hiyo nilitamani sana kuja kujifunza, na kweli nimepata elimu ambayo sikuijua. Kwa kweli nimepata vitu vingi, lakini kikubwa zaidi ni namna ya kutokufuga kwenye keji. Mimi nilikuwa sina hiyo elimu kwa sababu mwanzoni wengi nilikuwa naona wanafuga kwenye keji, lakini nimeona kumbe ukifuga kwenye keji, kwanza kuku hakui vizuri, kuku anakuwa na stress nyingi, yani ukuaji wake unakuwa ni mbaya sana. Lakini hata lile yai lake pia linakuwa sio zuri, hata nyama yake pia inakuwa sio nzuri kiafya. Kwa hii elimu niliyoipata nitaenda kuwaelimisha wengine, hasa wateja wangu ambao wanakuja pale kwenye ofisi yangu. Nitawaelimisha kuhusu ufugaji wa keji na ufugaji wa huria. Wito wangu kwa serikali na shirika hili pia ninaomba tupate elimu. Sisi wafugaji tunafuga lakini hatuna elimu ya ufugaji, na ndio maana tunajikuta tunaingia tu huko kwenye keji tunafuga, tukiambiwa hiki tunafanya. Kwa tunaomba, yani mimi wito wangu naomba sana serikali yetu, maana ni sikivu, tunaomba itusaidie tupate fursa za elimu ili tuweze kufuga vizuri.
Uzalishaji wa nyama ya kuku nchini, mtazamaji, umeongezeka na tunaelezwa kwamba kutoka tani 96,915 kwa mwaka 2022/23 mpaka tani 132,442, na uzalishaji wa mayai pia umeongezeka hivyo hivyo kutoka mayai bilioni 5.50 kwa mwaka 2022/23 hadi mayai bilioni 6.41 mwaka 2023 na 24 ambao ni mwaka huu. Sasa ongezeko la uzalishaji wa bidhaa hizi zinazotokana na kuku, mtazamaji, linapaswa kuzingatia haki na ustawi wa wanyama, kwani unapozingatia haki na ustawi wa wanyama hao utapata bidhaa bora. Na serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kuendelea kutoa elimu kwa wafugaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kuwa uzalishaji unafanyika kwa tija, ubora, haki na ustawi wa wanyama. Mkurugenzi msaidizi huduma za ukaguzi na ustawi wa mifugo Dr. Anet Kitambi anaeleza kwa kina katika hili.
Ukizingatia haki za wanyama, ubora wa ile bidhaa inayotokana na ule mnyama inakuwa bora zaidi. Kwa mfano nyama, kama hujazingatia ubora wa ustawi wa wanyama, ule mnyama wako anakuwa na stress. Kwa hiyo hata quality ya ile nyama inayotoka inakuwa sio bora. Ndio maana unaona bidhaa zinazotokana na hao wanyama waliokaa kwenye stress, maeneo ambayo hayazingatii ustawi wa wanyama, kwa mfano kwenye cages, hata zile nyama zao na mayai yanauzwa bei rahisi kwa sababu quality yake sio nzuri kama za wale wengine ambao wanafugwa huria au kwenye litter system. Kwa hiyo ni ubora wa bidhaa inayotoka. Kwa mfano sisi kama wizara sasa hivi kwenye kila vikao huwaga tunaita wadau wote. Wadau, kwa sababu ukiwaita wadau wale ndio wanafanya, wako kwenye tasnia na wale ndio wanaweza kukwambia, kwa mfano kama marekebisho ya hizi kanuni, sheria na miongozo ni wao, kwa sababu wao ndio wanadili na zile, kwa hiyo ndio wanajua zaidi. Na kazi ya wizara sisi ni kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo vikao kama hivi sisi tunaona umuhimu wake. Unaona kama leo walikuwa watu wa aina mbalimbali, na ukitumia majukwaa kama haya taarifa zako zinaenda kwa upesi na watu wanaelewa. Kwa mfano kama waandishi wa habari mlivyokuja hivi wengi, nyie ndio mnaenda kuielimisha jamii ili kazi iende na tuweze kufikia mwisho mzuri kwa muda mfupi. Elimu inaenda faster, watu wanabadilika, masoko yanatafutwa, na hivyo vyote ni vichocheo. Kama ulivyoona hapo, jambo la kwanza tumesema tutaendelea kutoa elimu, kwa sababu elimu tayari tunaendelea kuzitoa, lakini tutaendelea kutoa elimu tukishirikiana na wadau wa ustawi wa wanyama. Sisi wizara wenyewe hatuwezi peke yetu, lakini kwa kushirikiana kama umevyoona hivi leo, elimu itatolewa sana vizuri. Lakini kuna pia tumesema tutaendelea kuwasiliana na balozi mbalimbali na watu wa Wizara ya Mambo ili tuyapate yale masoko ambayo yanahitaji bidhaa zinazotokana na kuku wanaofugwa nje ya cages. Kwa sababu kama unavyoona sisi hapa Tanzania bado utumiaji wa cages ni mchache, sio kubwa sana, kwenye 10% mpaka 20%. Kwa hiyo bado kuku wengi wanafugwa kwenye battery cages, lakini pia na kwenye free range. Kwa hiyo bado tuna bidhaa nzuri nyingi za kwenda kuuza nje, na ndio maana tunayapenda hao masoko, kwa sababu kama umesikia hapo, kuku mmoja, kilo moja ya kuku shilingi 80,000 ya nyama ya kuku. Hasa wafugaji wakipata hiyo, wadau wetu wakipata hiyo, hiyo itakuwa ni kichocheo cha watu wengi kufuga kwa kutumia hii free range, lakini na kutumia litter system, kwa sababu watakuwa wanaona hii ndio inaowapatia faida kubwa zaidi. Sisi tunaendelea kutoa wito kwa wafugaji kuendelea kubadilika, kuendana na dunia, kuendana na takwa la biashara ya masoko ya nje, lakini pia tumesema na mabadiliko yataendelea kuwa taratibu, tutaendelea kuwa hapa elimu, hatuwezi kusema leo mwisho, hapana. Tutaendelea kurekebisha. Umesema rekebisho mojawapo tumesema ni kupunguza idadi pia ya kuku wanaofugwa kwenye keji moja, pia unapunguza, lakini na vigezo tutaendelea kuwapa, mabadiliko yatafanyika. Na tumesema soko hilo la kilo moja ya nyama ya kuku shilingi 80,000 ikija hapa, yani ile ni chachu ya kumbadilisha mtu, atabadilika tu kutokana na soko. Na ndio maana tumesema tutatembelea pia tutaendelea kutembelea kwa mabalozi, kwa sababu mawaziri viongozi wetu wanaendelea kutembea huko. Kwa hiyo tutatoa na ili ombi la kutafuta masoko hayo mazuri yanayotaka nyama ambayo inafugwa kwenye mifugo ambayo ustawi wa wanyama unazingatiwa.
Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri ya kurekebisha.
Asante sana Dokta na maelezo hayo ambayo mtazamaji yanatuhitimishia kipindi cha Kilimo Kwanza kwa siku ya leo. Nikusihi tu tuungane tena wiki ijayo katika kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinakusaidia wewe mkulima, mfugaji, mvuvi na mwingine yeyote ambaye uko kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo kuboresha shughuli zako za kilimo, mifugo na uvuvi. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram @TVE Tanzania, lakini pia Kilimo Kwanza TV, ingia YouTube channel yetu kama utakuwa umekosa vipindi vyetu vya nyuma, hata hiki umeikutia katikati na ungependa kujifunza zaidi, basi vipindi vyote utavikuta kwenye Kilimo Kwanza TV YouTube channel yetu. Au tutumie ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627192872. Nikusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata vinavyoendelea hapa TVE, na tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni mkulima mwenzako Scholastica Mazula. Kwa leo niseme asante sana.